Jambo na nikukaribisha katika matangazo haya yanayokujia kutoka katika viwanja hivi vya Usagara jijini Tanga kunakofanyika maadhimisho ya wiki ya huduma za fedha kitaifa. Mimi ni Richard Steven na leo tunakwenda moja kwa moja katika banda la Benki Kuu ya Tanzania BoT, na katika banda hili leo tunakwenda kuangazia ni kwa namna gani elimu ya masuala ya matumizi ya fedha kwa njia ya kidigitali inavyoweza kurahisisha upatikanaji na utoaji wa huduma mbalimbali pamoja na usalama wa fedha kwa wananchi pindi wanapofanya manunuzi kwa njia za kidigitali.
Kwa majina ninaitwa Kidem Shihiri kutoka Kurugenzi ya Mifumo ya Malipo hapa Benki Kuu. Sisi kama Kurugenzi ya Mifumo ya Malipo, jukumu letu kubwa ni kutoa leseni kwa watoa huduma, lakini pia kuwahamasisha wananchi waweze kutumia mifumo iliyopo, kwa sababu tunatambua sasa hivi dunia yetu inaenda kidijitali. Lakini pia tukiangalia kauli mbiu yetu ambayo imetukutanisha hapa katika viwanja vya Usagara Tanga, ni kwamba elimu ya fedha msingi wa maendeleo ya kiuchumi pamoja na kijamii. Sasa basi, wewe kama mtu wa jamii inatakiwa utumie mifumo ya malipo ili uchumi wetu uweze kukua, lazima utumie mifumo kwa sababu unapotumia mifumo unaepusha athari mbalimbali. Imagine umebeba pesa zako, let's say unaenda dukani kununua mahitaji, alafu wakatokea wezi wakakukwapua, inakuwa umepoteza. Lakini kama utakuwa umetumia mifumo ya malipo, ninaposema mifumo ya malipo ninamaanisha unaweza ukatumia kadi, unaweza ukatumia simu, unaweza ukatumia benki yako katika kulipa mahitaji au kununua bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo ninawasihi ndugu zangu, ninawasihi wananchi wenzangu, kwa sasa dunia inakoelekea ni kidijitali. Hata hapa Tanzania uchumi wetu utakuwa ni cashless economy. Kwa hiyo tusikae nyuma, tutumie mifumo iliyopo. Serikali yetu imetuwezesha. Serikali yetu kwa kushirikiana na Benki Kuu imewezesha na tumejikita zaidi kuweka mifumo mingi ili kila mmoja aweze kuitumia, kwa sababu tuna mifumo ile ya retail ambayo tunaita ni mifumo ya papo kwa papo, ambayo ni mifumo ya kununua au kuuza, kupokea fedha rejareja. Lakini pia tuna mifumo ile ambayo unaweza ukatuma hela nyingi. Ninaposema hela nyingi ni kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea. Kwa hiyo ndugu zangu wa Tanzania, tutumie hiyo mifumo ili kuleta tija kwa taifa letu, ili fedha isipotee njiani, lakini pia kuleta usalama kwa wewe mwananchi, kuleta usalama wa fedha zako, kwa sababu pia unapoweka fedha benki zinakuwa ziko salama. Tunapenda kuwahakikishia wananchi, unapoweka fedha zako kwenye mifumo au unapoweka fedha zako kwenye benki zinakuwa salama, hakuna shida yoyote. Kwa hiyo nakuita wewe mwananchi, sogea katika viwanja vya Usagara ili uweze kupata elimu zaidi, lakini pia uweze kutambua mifumo ni kitu gani, kwa sababu tuko hapa kwa ajili yenu kuweza kuwapa taarifa, kuweza kuwapa mbinu mbalimbali za kutumia hiyo mifumo, lakini pia za kuweza kutunza fedha zetu.